The Boss Lady. Nadhani siku ya jana niliweza kuletea taarifa ambayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kupata mwaliko ambao utafanyika kule Lagos, Nigeria, ikiwa ni Library One Year Anniversary, wakisherehekea kutimiza mwaka mmoja, na yeye pia atakuwa ndo hosti wa shughuli hii, na nikasema kwamba sasa hivi watu hao wanakuwa na madili tofauti tofauti. Tunamuona mwanadada Hamisa Mobetto, yeye atakuwa tarehe 6 atakuwa Kampala, Uganda kwa ajili ya show, pia atakuwa na hosti, kuna event kubwa ambayo itafanyika kule. Lakini Zari the Boss Lady pia ameweza kuelekea kule, ameenda kule Lagos, Nigeria kwa ajili ya hii shughuli. Anakuambia mambo ni moto kwelikweli, mambo ni fire. Sasa kuna video moja hapo kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti, Zari the Boss Lady tayari ameshafika kwa sababu shughuli yenyewe itakuwa ni leo. Yaani leo ndo shughuli yenyewe. Kwa hiyo Zari the Boss Lady kashatia maguu yake ndani ya jiji la Lagos, Nigeria. Lakini sasa sijamuona bwana wake, labda yupo kama yupo yupo nje ya kamera. Lakini Zari mwenyewe ashakutuambia kwamba kila sehemu asiva atakayokuwa anakanyaga lazima atakuwa na mwanaume wake. Kila sehemu ambayo atakuwa anakanyaga lazima atakuwa na bebi yake. Sasa sijamuona hapa Zari, sijui gharama zimekuwa ni kubwa sana akashindwa kumbeba kwenda naye kama ambavyo ilivyokuwa alipokuwa anakuja pale, alipokuja Tanzania Elements aliweza kuja naye, lakini pia alipoenda kule London alipoitwa na mwanadada Ledina pia aliweza kwenda naye. Sasa kule Nigeria kama hivyo naona Zari yuko peke yake kwenye video, huenda yupo pamoja. Acha tuone kuanzia siku ya leo hata jioni jioni hivi au kwenye tukio zima itakuwaje, kama atakuwa naye au atakuwa ameamua kumwacha tu na akaenda peke yake. Mtu angalie kwanza video ambayo Zari the Boss Lady akiwa ameshafika zake kule Lagos, Nigeria, afu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya mwanadada Zari the Boss Lady kuwa ametia mguu wake kule. Kama ulivyotoka kuangalia, unamuona Zari the Boss Lady yuko ndani ya chuma, ndani ya gari, na anakuambia ameshafika Lagos na anakaribisha watu wote ambao kesho, ambao ni leo, sipo kwamba kesho maana yake kwa siku ya jana, leo sasa yeye mambo ni pambe, mkae mkao wa kula kuweza kumpokea Zari the Boss Lady tajiri mahela. Basi kwa mimi nampenda sana Zarina Hassan, my queen, my everything, wewe ndo kila kitu kwetu, tunakupenda Zari the Boss Lady. Wasema beautiful, lovely one. Hii ni page ya Instagram ya mashabiki zake. Wasema kwamba Zarina Hassan Kiboko, wasema kwamba my love, I love you so much. Wanamwambia nakupenda, nakupenda kama kichaa, nakupenda, nakupenda kama chizi. Zari the Boss Lady, Mungu akuinue. Wasema kwamba you are blessed my queen, someone said she will be Zari's downfall. Wasema kwamba jamani, mwanamke mzuri, boss lady in my country, karibu sana. Kwamba Zari the Boss Lady bwana umeshaingia nchini kwangu, nchini kwetu, karibu sana, tunakukaribisha mashabiki zako, tunakupenda pia. Wanasema kwamba Zari karibia, karibu tena, karibu katika jiji la Lagos, Nigeria, ujionee mambo yanavyokwenda. Jiji hilo ambalo mara nyingi Hamisa Mobetto anaenda, Tanasha Donna Oketch pia namuonaga anaenda sana. Kwa hiyo anamwambia kwamba Zari the Boss Lady bana akaribie, kwa sababu ni jiji pekee ambalo linasifika kwelikweli kwa uzuri, lakini pia lina population kubwa sana nchini Nigeria. Kwa hiyo Zari the Boss Lady pia ameweza kukaribishwa na ameshaingia katika jiji hilo. Tunasubiri tu tuweze kuona mapicha picha na videos ambazo zitapostiwa kuanzia kesho kwenye event kubwa. Huyu anasema kwamba Lagos City, I'm coming to town. Zari the Boss Lady anawakimbiza kweli kweli. Anasema loud and clear. Anasema kwamba Zari nakupenda sana. You are most welcome to Lagos, Nigeria. Karibu sana. Wanamkaribisha kweli kweli mashabiki zake ambao wako kule nchini Nigeria. Kwa hiyo wanamwambia kwamba akaribie, aenjoy maisha, Ajisikie yuko nyumbani kabisa, wala sio na wasiwasi. Wanasema kwamba mbona shemeji hatumuoni Zari the Boss Lady kama nilivyosema mimi kwa, lakini pia na watu wengine wameweza kuona kwamba shemeji kama vile hayupo. Yuko wapi sisi hatujui, lakini hayupo, hayupo. Zari the Boss Lady ameonekana yuko peke yake na shemeji amemwacha, itakuwa au yupo ndo anachukua videos, yeye ndo anafanya kila kitu. Tuendelee kusubiri tuweze kuona kesho mambo yatakuwaje. Sasa kwamba mbona kama vile Zari the Boss Lady amekuja peke yake jamani. Sijapenda kwa kweli ile pigo. Kwa hiyo watu wengi kumbe wanapenda kumuona Zari akiwa na bebi wake, yule mpenzi wake ambaye muda wote Zari anasema kwamba atakuwa naye kila mahali. Wanatamani kumuona pia akiwa naye kila sehemu kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuahidi. Anasema kwamba where is Shakib? Shakibu yuko wapi? Zari wanakuuliza jamani, jibu hizi comment za mashabiki zako, na japokuwa huku ni peji za mashabiki wa Zari, wanauliza Shakibu yuko wapi. Wanasema kwamba future husband wako namuona yuko vizuri kweli kweli. Wanasema kwamba Shakib hajaonekana na Zari the Boss Lady, watakuwa wameshazinguana hawa watu, wameshaachana. Maana Zari naye hachelewagi kuachana na wanaume. Jamani, sio kirahisi jamani. Ameshamwambia hata Juma Lokole kwamba Juma Lokole aliweza kuzusha kwamba wameachana, lakini sasa Zari akaja kumwambia kwamba tulikwambia Juma Lokole tumeachana, hebu acha maneno yako. Sisi bado tupo na tunapendana na tutaendelea kuwepo miaka yote, miaka nenda miaka baki. Sisi sio wa kuachana leo. Sisi tushakuwa mandugu. Unajua mkishafikia tu wamependana sana, mapenzi yakiwa mengi, basi mnajikuta mnakuwa kama ndugu, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Mambo ni hatari. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutakutana nayo. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea channel hii pendwa Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo kama kisha kutani on notification kama postia, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once usimi kwa info zaidi.